Alois Mvuma ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Leo tunazindua rasmi wiki ya ubunifu na utafiti hapa chuoni ambayo ni sehemu ya matukio katika wiki ya mahafali tunapojiandaa kusherehekea mahafali ya 12 ya chuo chetu. Kimsingi dhima au wazo kuu la wiki hii ni kutia hamasa na kuangalia maendeleo ambayo tumeyafanya kwa mwaka mzima katika masuala mazima ya bunifu, lakini pia na tafiti. Hasa chuo chetu kama chuo kikuu, moja ya malengo makubwa ya vyuo vikuu vyote duniani ni kufanya tafiti, lakini pia kufanya bunifu, kiacha masuala ya kutoa taaluma na kutoa ushauri wa kitaalamu au consultancy. Kwa hiyo swala la ubunifu na utafiti tunalipa uzito wa juu katika chuo chetu, na kumekuwa na mafanikio makubwa katika eneo hilo, katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya utafiti na ubunifu. Kimsingi mpaka sasa kuna bunifu zipatazo 17 ambazo zinapita katika mchakato wa atamizi, tunaita incubation, na lengo la kuziatamia ni kuendelea kuziboresha ili zifikie mahali sasa zikawa na tayari kwenda kwenye soko, zikawa zimekamilika. Kwa hiyo tunacho kituo ambacho kinasimamia mambo hayo, kituo cha ubunifu na kuhamasisha teknolojia au kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza Innovation and Technology Transfer. Kinafanya kazi za atamizi, lakini pia kuboresha mawazo ya wanafunzi ambayo mwisho wa siku malengo ni kama zile bunifu basi ziweze kwenda katika soko na kutumika katika matumizi ambayo yalikusudiwa. Lakini pia kuna swala zima la hizi bunifu kuzipatia hakimiliki au intellectual property right. Chuo chetu tumeshatengeneza miongozo ya kuzitambua tafiti mbalimbali na bunifu kwa kuzipatia hiyo inaitwa intellectual property right. Na kimsingi tuna bunifu zipatazo 4 ambazo kwenye mchakato na katika hatua mbalimbali basi za kuweza kupata hizo hatimiliki, I mean hizo intellectual property right ziweze kuwa owned na mtu ambaye alifanya ubunifu, lakini pia baadaye kuweza kutumika katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya tunajikita sana katika masuala ya bunifu mbalimbali katika hasa masuala ya teknolojia na sayansi, na dhima ya mwaka huu ni masuala ya kutumia teknolojia na sayansi kwenye kuboresha kilimo. Sasa kilimo ni sekta pana, ina wadau wengi. Sasa kilimo cha kisasa kama alivyosema Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kilimo cha kisasa kinaongozwa na sayansi na teknolojia. Kwa hiyo bunifu zetu pia zinajikita katika kuongeza tuseme tija kwenye kilimo kwa kutumia sayansi na teknolojia mbalimbali. Mtaenda kujionea wenyewe, kuna bunifu zinaonyeshwa katika maonyesho yetu, kuna bunifu za kutambua magonjwa katika mimea, kuna bunifu za kumwagilia mimea katika kutumia teknolojia na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunatumia sayansi na teknolojia katika kuboresha na kuongeza tija katika kilimo.